Palipo na mafanikio hapakosi misukosuko na hakuna mafanikio kwa njia rahisi. Kwenye mafanikio lazima ukutane na ndugu wawili wanaopendana sana kiasi kwamba kama mwanafalsafa na mtafutaji wa mafanikio lazima ukutane nao wakiwa wote pamoja, ndipo safari yako ifanikiwe. Milima na mabonde ni marafiki wakubwa wa kudumu wa mafanikio. Watanzania kwa muda mrefu walikuwa wakiota ndoto ambayo haikujulikana ni lini itatimia. Wakaishi kwenye ulimwengu wa ndoto yenye safari ndefu ambayo milima na mabonde ikawa ni kitu cha kawaida katika safari hiyo, safari ambayo wengi walikata tamaa, lakini wachache waliamua kupambania ndoto ambayo waliamini ipo siku itatimia kwa kishindo. Waliamini kuwa ipo siku zitasikika sauti kutoka maeneo mbalimbali duniani zikipongeza juhudi za wanafalsafa wa Kitanzania walioamua kupambania ndoto isiyojulikana ni lini itatimia. Tanzania Football Federation TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, inawezekana lilisimama kama kiongozi mkuu katika safari ya kusaka mafanikio ya ile ndoto ya watu wengi katika safari ya soka la Tanzania. Walipita wengi kwa nyakati tofauti, walipita wakina Leodegar Chilla Tenga, walipita wakina Jamali Malinzi wakati ule akiwa rais wa TFF, pale ambapo timu ya taifa Taifa Stars haikuwa ikiwaziwa kuwa siku moja itapeperusha bendera ya Tanzania, kwamba siku moja ulimwengu utafahamu kuhusu soka la Tanzania, kwamba ulimwengu utafahamu kuwa ndoto ya muda mrefu ya Watanzania ipo kwenye mikakati mizito, kwamba kilichobaki ni muda tu kuzungumza, kama ambavyo wazungu husema time will tell. Eti ni kweli kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha, Watanzania wakaanza kama mchicha, au niseme soka la Tanzania likaanza kama mchicha, unaambiwa. Nakumbuka zile siku za jasho na damu pasipo na mafanikio. Inawezekana ule msemo wa ukianguka amka jipanguse kisha endelea na safari ulihusika katika anguko lile kule nchini Algeria. Hivi yule mzee alikuwa na maana gani kwenye ile sentensi ya timu ya Tanzania, yaani Taifa Stars, ni kichwa cha mwendawazimu? Kweli mzee Ali Hassan Mwinyi, nini ulimaanisha baba? Inawezekana aliwaza mbali sana. Kama maneno ya mzee ni dawa, basi mzee Mwinyi aligundua dawa ile mapema zaidi. Kuiita timu ya taifa ni kichwa cha mwendawazimu, alikuwa na maana gani huyo mzee? Hivi ni nani aliwahi kufikiria kuwa siku moja Tanzania itazungumzwa kimataifa zaidi? Ni nani alifikiria kuwa kuna mtu anaitwa Wallace Karia? Nani alijua kuwa milango ya mafanikio itafunguliwa akiwa kijana Karia anaongoza safari ndefu ya soka la Tanzania? It's another platform for our homeland's blessed talents. Siku moja wakiwa katika jiji la Arusha, ndani ya moja ya mikutano mikubwa ya soka duniani, alikuwa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani, yaani FIFA, Mr. Gianni Infantino alisikika akimwambia rais wa TFF Wallace Karia, wewe ni bora sana, you are the best guy in world's football. Wengi hawakuelewa sana kuhusiana na maneno ya Infantino kwa Wallace Karia, lakini alikuwa na maana kubwa sana katika safari ya soka la Tanzania chini ya Karia. Zilikuwa ni ndoto za mchana zilizogeuka hadithi yenye utamu kolea mwingi baada ya juhudi za kijana huyu Karia. Mwanaume huyu alikabidhiwa majukumu ya kuwa rais wa TFF mwezi wa 8 mwaka 2017 akichukua nafasi ya Jamal Malinzi aliyekuwa rais hapo awali. Mwanaume huyu bila kupoteza muda aliungana na wanafalsafa wachache katika kusaka mafanikio ya soka la Tanzania. Siku moja nitakaa chini, nitawahadithia wajukuu zangu hadithi nzuri ya Karia na soka la Tanzania. Nitawaambia kuwa baada ya ule mwaka 2019 tuliposhangilia kufuzu AFCON kwa mara ya pili akiwa na miaka 2 tu baada ya kuwa rais wa TFF, kijana Karia.
Nitawaambia kuhusu timu ya Tanzania ya wanawake kucheza nusu fainali ya kombe la dunia la wanawake. Ilikuwa ni hadithi nyingine tena. Sitosahau kuambia kuwa babu yenu Karia katika utawala wake Simba Queens wamecheza nusu fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivi sasa tunavyozungumza kwamba Tanzania imefuzu AFCON 2024 mwakani nchini Ivory Coast. Hapo hapo chini ya utawala wake Simba imecheza robo fainali tatu ligi ya mabingwa, huku katika kombe la shirikisho barani Afrika tukiwa chini ya uongozi wake Wallace Karia, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wananchi mabingwa mara 29 wa ligi kuu toka Tanzania bara, mabingwa wa kihistoria nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kufika katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa chini ya uongozi wa Wallace Karia. Mafanikio yanazidi kumiminika kwa juhudi za baba huyu mpambanaji ambaye anapaswa kuimbwa kwa ukubwa usio na kikomo. Itoshe kusema kuwa Karia ni baba wa soka la Tanzania. Ufunguzi wa mashindano ya AFL African Football League kwa ukubwa yanafanyika Tanzania kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake. Nani aliwaza kuwa rais wa FIFA Gianni Infantino, rais wa CAF Mr. Motsepe siku moja wataketi pamoja katika dimba la Uncle Ben pale Lupaso wakishuhudia matunda ya kazi nzuri ya kijana wao, fahari ya soka la Tanzania. Hautokosea ukimwita Dr. Wallace Karia. Baada ya jina la Tanzania kwenye mdomo wa Motsepe, yalionekana machozi ya Karia juu ya uso wake. Hayakuwa majonzi tena, bali ilikuwa ni machozi ya furaha ya jina lake la Tanzania kuwa juu ya soka la Afrika chini ya jina lake anaitwa Wallace Karia. Baada ya kufuzu fainali za AFCON 2024 kule Ivory Coast, safari itakuwa Morocco, lakini furaha yetu ipo miaka 2027, mwaka wa kuyaishi maisha ya kweli kwenye ndoto ya soka letu, hanasa inayopendwa na rika zote, furaha yenye uchumi na upendo. Waingereza walizipa hizi furaha jina la It's Coming Home, kama ambavyo Tanzania itakuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa ni wenyeji au waandaaji wa mashindano ya AFCON 2027. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wapambanaji wa soka la Tanzania.